Uume wako unasimama legelege, ama wakati unashiriki tendo la ndoa unaingiza tu uume, unapoteza hisia na uume wako unaanguka na kushindwa kushiriki tendo la ndoa kabisa. Lakini pia inawezekana unamuandaa mwanamke wako, mwisho wa siku hakuna kinachoendelea, unashindwa kufanya tendo la ndoa. Hiyo ni changamoto ya nguvu za kiume. Lakini basi usiende kutumia dawa ya aina yoyote bila kujua chanzo cha changamoto yako ya nguvu za kiume imeanzia wapi. Je, inawezekana uliwahi kujichua hapo nyuma, yaani kitendo cha kupiga punyeto, ama una changamoto ya magonjwa ya zinaa kama gono, fangasi kwenye uume pamoja na njia ya mkojo. Lakini pia una mawazo kupita kiasi, hauna amani, hauna furaha. Hii inaweza kuwa sababu mojawapo ikakupelekea mwanaume kupoteza nguvu za kiume. Usitumie dawa, nenda hospitalini uweze kushauriwa na kujua chanzo cha changamoto yako mapema na kudhibiti changamoto hii mapema. Comment, like na share ili wanaume wengi wapate kujifunza. Afya ni mtaji, hakikisha unao wa kutosha.